Ya Moi huko Eldoret imefungwa baada ya wanafunzi kugoma. Wanafunzi hao wanalalamikia kufanya kazi za sulubu shuleni kutokana na uhaba wa wafanyikazi, kando na kukosa umeme wakati wa masomo ya jioni. John Wanyama anatueleza zaidi.
Mashirima, zaidi ya hiyo ama kuongezea tu kwa yale malalamishi ambayo wanafunzi hawa wanasema, ni kweli umesema shule hii imefungwa hadi muda ambao haujajulikana kufikia sasa. Mashirima, shule hii imefungwa na mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Uasin Gishu, Gitonga Mbaka, ambaye amesema kwamba shule hii ni wakati mwafaka sasa wanafunzi waende nyumbani, wataambiwa ni lini watarejelea shule. Lakini wanafunzi wa kidato cha nne wanasema kwamba pengine uamuzi huo sio bora kwao, kwani wamebakisha tu siku karibu 17 hivi wengine wao kuanza mtihani wa kitaifa. Na masuala mengine ambayo wameweza kulalamikia ni kwamba kuna mahali ambapo ulikuwa ukiogelea, Mashirima, tumeweza kuona mahala pale ambapo pamepuuzwa, pamesalia mahame tu. Pia kazi za sulubu, vile umeweza kusema kwamba wao wanajihusisha ama wafanyikazi katika shule hii hawapo wa kutosha, basi wao wanaachiwa kazi nyingi ya kuosha vyoo na pia sehemu za barabara ambazo wanapitia. Pia wamelalamikia kwamba mazingira yameharibiwa katika shule hii, kwani miti zimeweza kukatwa licha wao wenyewe pia kufanya mchango wa kuchangisha pesa na kununua miche ya kupanda katika shule hii. Usimamizi wa shule haujawaruhusu pengine kupanda miche hizo. Pia wanalalamikia kwamba wanachapwa humu shuleni, jambo ambalo wanasema kwamba ni kinyume na katiba kwamba wanafunzi wasichapwe. Swala lingine ambalo wamesema ni kwamba wanalalamikia kwamba wengine ambao wako katika kidato cha nne, walimu wamepewa uhamisho kutoka shule hii ili hali walikuwa wanawaandaa katika mitihani ya kitaifa. Pia maeneo ya kuabudu, hasa wanafunzi wa dini ya Kiislamu wanasema kwamba chumba chao cha kuswali, Mashirima, kimeweza kufungwa na usimamizi wa shule hii, na pia mambo kadha wa kadha ikiwemo maji. Lakini Mashirima, usimamizi vile wamefanya mkutano wao dakika chache zilizopita, wamesema kwamba wanashughulikia swala hili na masuala yote ambayo yameweza kunakiliwa katika mikutano yao pamoja na wanafunzi. Wanasema kwamba ni muda ambao hadi watakaporuhusiwa kurudi humu shuleni, kwani malalamishi ya wanafunzi kwao mengi ni kwamba mwalimu mkuu hawasikii na hataki kuwapa yale ambayo wanataka. Kwa hivyo ni swala ambalo bado tunafuatilia. Kutoka hapa tunaelekea katika ofisi ya mwalimu mkuu pia tuweze kuzungumza naye, tumuulize ni yapi haya malalamishi wanafunzi wanayo, kwani tangu shule hii miaka 100 sasa haijawahi kuwa na mgomo kama vile imeweza kuweza kushuhudiwa hii leo. Mashirima.